Long time no voiceover on my vlogs. Anyways, this is one of those days I woke up and I was like, mi sikai kwa nyumba, naenda nje, outside. So mission of the day, just buy and eat street food and then walk. Hey, imekuwa kitambo since I walked, like long distance walk. So that's what I am about to do. So order of the day, nilikuwa naenda kushonesha a jeans of mine that is oversized. I want it snatched kidogo, and then buy chipo, buy soda, buy smocha and samosas. So that is what I wanted to do. Alafu eat while on the way home. While on the way going home, like from town to home. Na ni mbali, I was just like, I don't want to be in the house. So since ilikuwa impromptu, niliamua nikimbie huko chini kwa shamba, niende niambie my guka that I was heading out juu ilikuwa around I think 11. So alikuwa ashaenda huku shamba. So I couldn't go without letting him know. Juu angerudi kutoka shamba apate siyuko. So that is what I went to do. And yeah, it's been so hot. Kai, jua. I mean, niache kulalamika because when it was cold, I was like, kai, baridi. Hey. Anyway, so that is me heading to the shamba, to the shamba, to the shamba. I've been having, what can I say? I've been having long, long days. Not easy days where you're like, okay, what is going on? Where is my life going? Oh, what am I doing with my life? I've been feeling like that. Na ukiona na make such decisions, such impromptu decisions. Ni kubaya. Okay, not really, but I just wanted, nilikuwa tu nimemiss something, something out of the ordinary. Ordinary is the ugali and the mchele, the ordinary food. Nilikuwa nimemiss street food. So ndio mimi nikarudi. Now it was time to prepare. Nilikuwa na hizi maweeds zenye zinapandilianga mtu kwa nguo. So just trying to get ready. I was, what am I even saying? Hata sijui. But I was really looking forward to having a good time, to walking. Kama nimesema, it's been a long time since I walked, like kutembea like a really long distance. And I was like, since I'm not doing anything, and yeah, na nitakuwa nimekula street food, so nika kujispoil and then kwenda ku kill all that fat. Oh, guy, yeah. But as I was saying, I don't know, life is life, life iko tu. I don't say life is hard or easy. I'm just niko hapo tu katikati. I'm on the fence. Saa zingine ni mbaya, saa zingine I make sense, saa zingine ina make sense. And I'm just hoping for the very best. So as I was heading out, I had to run away from my cat, the big cat. Sikuwa nataka nione juu angeanza kunifuata na kwanza kumrudisha ingekuwa ni kazi. So I got ready. So I'm just winding up, and then I left. Let me just say this story, and then you'll just watch ikiendelea. So nilikuwa naenda kushonesha trouser, a jeans that I have that is oversized, as I've mentioned. Nikapata, yes, kuna watu wanashona, but wanashonea nje, like wanashonea nje ya, like penye wameweka machine zao, sewing machines ziko nje ya. Oh, wacha niwaambie story. This cat Nilikuwa napita hivi nikajiuliza, Jesus, Eko anafanya nini hapa? I was so scared. I was like, huyu anafanya nini? Na niko kwa shopping center. Hadi naitana Eko na ananiangalia from afar and I was like, kai, sasa huyu nani amemleta huku na anafanya nini huku kote? Kumkaribia si yeye, it was another cat. Hey, I was so fulfilled. Anyway, so nikapata wanashonea nje, so there's no way ningetoa nguo nilikuwa nazo nipime. So sikufanikiwa kushonesha the jeans. So on heading back, I just came across this car place and I just decided to use my free will. Nilienda nikakaa hapo kando ya barabara. And hiyo chipo, I've already showed you the chipo. So I bought chipo, I bought smocha, I bought samosa, but samosa already nilishakula. Ilikuwa inaonja vibaya. Ilikuwa 25 bob. Actually wengine walikuwa wanauza 30 bob. Okay, ni ya nyama yes, but I didn't like it. Ilikuwa na chumvi enough. Alafu ijajaa kwa hiyo samosa pocket. Kai, ilinibore. So I bought chipos. And then this woman was selling chipo. I just get there and I'm like, ni moto? And then she just replies so weirdly, ati kuna kitu baridi hapa. Nilisikia vibaya. I was just inquiring because siwezi taka kununua kitu baridi na juu sijui kama ni moto, si niulize. And then she's like, kuna kitu baridi hapa. But at least when I paid, she said thank you. At least hapa alikuwa kind kidogo. Meki watu wengine. Anyway, the smocha was nice. As I am saying, nilikuja nikakaa hapa kwa barabara. So this is along the road. Plan ilikuwa kutembea nikikula. But then kukakuwa na jua and I was like, and you know now the jua is on my face because I'm now heading, I don't know, natembea hivi mbele, so jua iko on my face. Na mimi niko na nice place. So where I was seated hapo juu ni church, a very big church, but iko juu juu kidogo, so hapa pote ni kama tu place tu, like place tu kulikuwa na miti and it had like a shade, but it was now, but from where I was sitting I could see the barabara and I was like, people, watu walikuwa wanapita tu wakiniangalia, but I was like, ah, anyway, they'll never see me again. Even if they judge me for sitting here, they will never see me again because uko it's next close to town. Lakini nilitembea tu kidogo nikapanda na nikakaa hapo, and yeah, I just sat there to eat one smokie, one smocha, alafu ingine nibakishe my cats, but I didn't do that. Just greedy. I was just greedy. Anyways, I was just chilling there, by the way, minding my business, and then all of a sudden it turned out to be a girl's day out, a girl day out, and on the side of the road. But mimi, honestly, I love people watching. Mi napenda watch people. Like, hata my dream workplace, if I ever want to get employed, needs in a busy place where I just get to interact with so much people. Ama when I'm idle, watu wengi wanapita, just around me. Mi napenda tu kugaze, kuwatch, kuangalia tu watu wakipita, kujudge wengine, kusengenya wengine, peke yangu tu, just by myself. So I love it. So I was enjoying my time here. So nikiwa nimekaa hapo, by the way, there are some ladies wawili walikuwa wamekaa on the other side of the road, two ladies. So nimekaa nikiwa absorb, nikiwa observe. Nimekuwa nikiwaangalia for a while. So nilikuwa naona wanasimamisha this lorries. Every time lori ikienda kuwakaribia, mmoja wao anasimama, anaanza kuiwavia isimame, isimame. So 90% of the lorries zenye zilikuwa zinapita hapo hazikuwa zinasimama, like hazikuwa zinasimama. Na nilikuwa naona they were so frustrated. Na nikakaa hapo nikiangalia, I was like, oh, okay, at least there's something to see, like sijakaa tu hapo idle. So nilikuwa tu nawaangalia hapo, lori ikienda kupita wanaisimamisha, lori ikiwa wana try ku wave down isimame.
Na zikuwa zinasimama, even the ones that didn't have passengers hapo mbele bado hazikuwa zinasimama. And then nikakumbuka hii story fulani niliona Instagram ati the way women are doing, they will simamisha a vehicle and then wakiingia they rob you and then they threaten you wakikwambia ukijaribu sijui kufanya anything tutaanza kupiga nduru ati umetu assault. So nikakumbuka hiyo story and I was like, ah, but then sikuwa nataka kuwa judge 'cause I don't know, but I didn't want to judge them, but the more nilikuwa nawaangalia, the more wakikapo, the more walikuwa tu wanakaa suspicious. Why, na walikaa hapo for a while, like the whole time I was there, they kept flagging off cars. Like flagging off, like walikuwa wanashinda wakisimamisha hizo malori na zilikuwa zinasimama. So I was like, ah, saa yenye watasimamisha lori na isimame na wabebe waende, that's when I'll also stand up and go. Juu I was already done eating, now it was time to head out. It was time to start planning on heading out. Juu ilikuwa around saa 7, saa 8. So nikakaa hapo nikiwaangalia, nakaa hapo nikiwaangalia, hadi nikajiambia, okay, if they really want a ride, like kama tuseme they really wanna get kwa destination yao na hawana pesa, I feel like if it was really important, wangetembea at least, hata hizo magari ziwapate mbele. But sasa kukaa hapo na kushinda hapo wakisimamisha, hiyo sasa ndio ikaanza kuniambia, ai, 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 ndio wale pale, I don't know if you can see the ones wearing red on that side. Hao wenye wanashinda kusimamisha malori huko. So it got me thinking and I was like, ai, anyways, because I also have been in a situation where sina transport back then kidogo, and sikuwa necessarily nasimama kwa seat na naanza kusimamisha malift. I would actually walk, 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 and then, but natoka kwa nyumba nimeomba and I'm like, oh God, it's so far, please nitumanishe mtu tu msamaria mwema. And mimi, by God's grace and miracles, most of the time nilikuwa natembea tu, but na make sure nimetembea on this side of the road kwenye saa magari zinapitia, like kwenye saa if anataka kupea lift anaweza kunini. And you know lifts are, eh. So I used to pray and I used to be like, God, nipate mtu mzuri mwenye atanibeba. And most of the time nilikuwa napata, most of the time sikuwa napata. But si yao ya kusimama na kuanza kusimamisha magari. But anyway, eventually walibebwa. Lori, but si lori, walibebwa na aka small car. Niliona tu wameisimamisha na wakaingia na wakaenda. And I knew it was time to wake up and me nianze sasa kuenda. It was around 2:30. 2:15 nikaanza kujitime, nikajiambia, I don't know how long it is, sijaitembea kutoka town hadi home. I know it's far 'cause tunalipanga 50 bob. I knew it was far, but I was like, I'm gonna walk. Let me tell you, I walked. The last time I tried walking, nilifika place fulani hapo na nikapanda gari. And hiyo gari ilienda, ikaenda, ikaenda. So it was not rahisi. I knew it was not easy. I walked. Simu yangu ikaisha storage, but tell me why, when I got to this place and I saw this dam, I was like, oi, please, simu yangu isikuwe tu na storage. Na kwenda kufinya ikarecord. So I got to record this dam over here, but by the time nafika hapa nilikuwa nishafika. Ilikuwa 4 hapa. Unaona nilitoka town 2, 2:15, tuseme 2. So I walked for 2 hours. I was fighting for my life. It was crazy, but I got home. So kutoka sasa hapo kwa stage hadi home nilifika. So kwa nyumba nilifika 4:30. But hapa nilifika 4. Yeah, na hivyo ndio nilitembea for 2 hours 30 minutes. But I don't know, would I do it again? No, and no, N to the O. But maybe with people, with a group of people, I feel like ingekuwa easier, like watu mnajuana, mnaenda mkiongea, blah, blah, blah. Hey, and water, maji yangu nilikunywa ikaisha. It was crazy, but anyway, I wouldn't do it again, but it was an experience. So yeah, that was My day.